Unapowekewa hereni, ng'ombe anafahamika mpaka kijiji anachotoka, anamilikiwa na nani. Sasa ukiwaangalia ng'ombe 20,000 walioingia kwenye hili shamba kuvamia, hao sio ng'ombe wa Misungwi, isipokuwa wafugaji wa Misungwi wamekuwa sio waaminifu kwa kukumbatia makundi ya ng'ombe. Wanapokea maelfu ya ng'ombe kutoka nje ya Misungwi, alafu wanajifanya ni ng'ombe wao ili kuwaruhusu waingie kwenye shamba la serikali. Mheshimiwa DC, kamata hao watu. Kamata. Yaani usije ukasema eti mbunge wao ndo naibu waziri wa mifugo. Mimi hiyo biashara sifanyi. Mimi na ng'ombe zangu ziko kule, nimezificha mbali kweli, siwezi kuwaleta humu. Lakini kwa nafasi yangu singeweza kuwaleta, nikaongea na manager, hebu kausha kidogo. Hatufanyi hizo biashara kwa sababu hii ni rasilimali ya Watanzania wote. Lazima tuilinde kwa pamoja. Na huwezi jua serikali kwa nini inazuia. Mambo ni mengi sana. Hizi ng'ombe hizi zilizoko hapa ni kama mbegu. Tukiziharibu hizi mbegu, maana yake tunaharibu kabisa ile ng'ombe zetu za asili. Na mtu asije akapotosha akasema, mbunge wetu si ndio mwenye mang'ombe, sisi tunaingiza umbana. Mheshimiwa DC, wakamate. Na mimi nataka nikwambie wala hawa ng'ombe wala sio wana Misungwi. Hawa ng'ombe mimi ukiniuliza ng'ombe wana Misungwi wanaoingia kwenye hili shamba ni wachache sana, kwa sababu wana Misungwi ni wasikivu. Leo Misungwi hapa ni mwenye ng'ombe wengi kabisa kwenye wilaya hii ya Misungwi, akizidi 500 ni wa kuhesabu.